Ni vema kusikia ya Roho kuliko ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Na kuishi chini ya uvungu wa mabawa yake siku zote za maisha yetu. Bwana asifiwe. Ni neno nitakalolisoma kama vile tunavyoambiwa na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa ajili lazima tuelewe na tufahamu jinsi na namna sisi wenyewe tunaitanishwa na Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Wakati tunamilikiwa na Kristo Yesu, tunakuwa wake na wake kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni sharti ama ni lazima ufahamu ni kwa ajili gani mimi leo hii niko hapa, au kwa ajili mimi nimeokoka. Haleluya. Wakati tunatembea kwa uhusiano wa karibu mno na mwana wa Mungu Yesu Kristo, yeye yule aliyetoka juu mbinguni kaja hapa duniani, lazima tujue kwamba tutabadilishwa nia na mawazo yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kunako kupinduliwa, kunako kufanywa tena upya ndani yako. Bwana asifiwe. Tunaweza sema transformation. Haleluya. From the spirit himself. Bwana asifiwe. Kama vile tunavyonena leo hii ya kwamba wakati nalisema nimeokoka ama uliokoka, Yesu Bwana alikuja kwako wote. Bwana asifiwe. Na Yesu alipokuja kwako akiwa wote, alikumiliki. Bwana asifiwe. Milka ama miliki ni kama vile kutwaliwa. Amen. Haleluya. Sisi wenyewe tuko na hati miliki ama title deeds ambazo tunapewa wakati wa kununua shamba ama unaponunua gari, unakuta kuna cheti fulani watu wanabadilishana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dada na ndugu, katika Kristo Yesu lazima tu abide ama tuandamane na vile Kristo Yesu mwana wa Mungu apendavyo sisi tuwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kufuata masharti yake, kufuata hukumu zake na sheria zake vikamilifu. Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa wewe ni mwokovu, hauwezi sema wewe umeokoka, lakini haufuatii sheria zake, hukumu zake hauzichukui. Haleluya. Kuna kuokoka na kuondokea mambo. Haya ni mambo mawili tofauti ambao wanadamu fikiria, nikiacha kunywa pombe nimeokoka. La, haujaokoka bado. Bwana asifiwe. Nimeacha kutenda jambo fulani, hiyo sio kuokoka. Bwana apewe sifa. La hasha. Kuokoka ni kutoa mwili wako uwe dhabihu mbele yake Yesu Kristo, kama vile alivyojitolea uhai wake. Bwana asifiwe. Ili sisi wenyewe tuokoke, lakini hajakwambia ukatolewe uhai kwa ajili alitendewa haya yote kwa ajili yako na mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo hili la wokovu katika Kristo Yesu ambaye tunaenda kusherehekea kuzaliwa kwake. Tunajua vile Yesu Kristo alivyozaliwa, vile alivyotoka mbinguni, vile malaika walitabiri, vile ambao Prophet Isaiah ama manabii Isaiah alitoa unabii kuhusu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Alisema binti atapokea mimba au a virgin. Bwana asifiwe. Atapokea mimba na atazaa mwana, na huyo mwana atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Huyo ni Isaia. Bwana asifiwe. Alitabiri neno lile la kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Eti Maria aliyekuwa binti, aliyekuwa hajamjua mwanaume hata kidogo, atapokea mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na jambo hilo lilinenwa miaka kabla Yesu Kristo mwenyewe kuzaliwa. Bwana asifiwe. Na majukumu na falme wa mbinguni utakuwa juu yake ili kwa hukumu wanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo jambo hili tunaloliona leo hii tayari ishafanyika, tayari imekuweko hiyo miaka yote kwa ajili Kristo Yesu amekuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha mwetu siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Ni vema watu wa Mungu tujue wakati wowote, kwa sababu saa 5 yaelekea, lakini nitagusia tu ili tufahamu na tuelewe.
Jinsi na namna ya kuenenda katika njia zake Yesu Kristo. Bwana apewe sifa na apewe sifa. Lazima tuambatane na Kristo Yesu kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Na kukaa tukiwa tumekamilika na kwa ukamilifu na utimilifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na katika kujificha katika hiyo damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kuwa au kushare ndani ya Roho wake na unyenyekevu wa aina fulani wa kipekee. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambao leo hii tushapokea to share in a holy, passionate and ongoing relationship with the Lord and his words. Haleluya. Kuambatana na njia zake zote na ule upendo yeye mwenyewe ako nao na ndani ya neno lake. Bwana asifiwe. Na wakati tunatembea katika uhusiano wa karibu, tunaenda katika uhusiano wa karibu ndani ya Roho ili tuwe transformed. Bwana asifiwe. Ili tubadilishwe kutoka ule utu wa zamani na tuingie utu mwingine mpya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo akishaingia ndani yako, dada na ndugu, hata kuacha kama vile wewe ulivyo. Yes, mimi ni mimi yule niliye. Bwana asifiwe. Lakini wakati naingia na Yesu Kristo, kuna jambo ambalo Roho wa Mwenyezi Mungu atakalotenda ndani yangu. Bwana asifiwe. Ili nifanane na Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna jambo dada na ndugu leo hii nitakuambia. Huwa hatuokoki ukae vile ulivyo. Bwana asifiwe. Hauishi kwa Kristo Yesu, ule mwili wake na unywe damu yake, alafu wewe uwe umekaa vile ulivyo, unless basi wewe ni jiwe. Bwana asifiwe. Unless wewe uwe ni jiwe kabisa, lile jiwe ambalo ukilizungumzia labda kutendeke miujiza lisikie. Bwana asifiwe. Jambo uendelea ndani yako. Bwana asifiwe. Ndiposa upate kuwa transformed, kugeuzwa. Unageuzwa. Yesu Kristo hakuja ulimwengu huu au hukumu, bali auokoe. Haleluya. Na alipokuja kuokoa, ni wewe mfanane leo hii na Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kupitia jina lake, neno la kinywa chake, kile amesema kitendeke, kitendeke kwako mara on the spot. Bwana asifiwe. Si eti kesho, ni leo hii na dakika hii. Haleluya. Neno ambalo analolitoa katika kinywa chake, kama vile alivyonenea mitume, nendeni ulimwenguni wote na mkatende haya. Bwana asifiwe. Kwa jina la nani? Kwa jina lake. Wakati Yesu Kristo anatoa amri hizi, kwa sababu it is a commandment, hivi ndivyo mtakavyotenda pamoja na wale waaminio. Bwana asifiwe. Na sisi kwa ajili tumeamini, tunatakiwa hata shetani, dada na ndugu, akikuona leo hii akukimbie. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu leo hii nataka kujivika Kristo Yesu. Nilipookoka na nikakubali, nilijivika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo huyu mwana wa Mungu awe ndani yangu nami ndani yake. Itakuwaje basi tuko na nini? Na mgawanyiko. Huyu ni Gitia, huyu ni Kristo Yesu, na yuko ndani yangu na yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Leo hii fahamuni, eleweni, mkajue ni nini tumeitiwa wokovu kwa njia gani au kwa namna gani. Bwana asifiwe. Yes, sisi ni watu hapa duniani. Then hangeniambia nenda ukafungue, hangesema endeni mwekelee watu mikono na muwabatize. Bwana asifiwe. Na mtende haya. Anataka ya kwamba wakati amenibariki na jambo lile, nami ninapofungua huyu mtu aende akaperform vile vile maandiko imesema. Bwana asifiwe. Haleluya. Uende ukatende vile vile maandiko, the word amesema. Bwana asifiwe. Word amesema nini? Neno amesema nini? Neno amesema nende ukatende, nitakuwa pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari, until the end of times. Bwana asifiwe. Nitakuwa pamoja, nenda ukatende. Leo hii tunasema mwana amezaliwa, na huyu mwana anapozaliwa haji tu kukaa tu, sio starehe.
Anakuja akukomboe, amekuja kunikomboa, amekuja kuokoe, amekuja kuniokoa. Bwana asifiwe. Amekuja ili nami kila amenibarikia niwe nacho. Bwana asifiwe. Nitajivika yeye. Once nimesema nimeokoka, haijalishi nimejivika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Wakati tumeambiwa tujivike silaha zote za Mungu za vita ni kusema nini? Nani anaweza simama leo hii aniambie kusema nini? Wakati tumeambiwa tujivike silaha zote za vita za Mungu ni kusema nini? Najua watu wengi hawajui. Na hapa leo hii nawafungulia. Bwana asifiwe. Leo hii nawafungulia. Kujivika silaha zote za Mungu za vita ni nini? Haleluya. Ni kujivika Kristo Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye ndio yuko juu ya yote. Yeye ndio yuko juu ya nguvu zote, principalities zote na maroho yote ya giza. Bwana asifiwe. Ninapojivika Kristo Yesu, nimevaa ama, nimevaa ngao. Haleluya. Kwa sababu yeye yule aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko yule hapa duniani. Bwana asifiwe. Yeye yule aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko yeye yule aliyeko hapa duniani. Na nimevaa nini? Nimevaa ukuu wake wote. Kwa hivyo inastahili ninapotembea mahali shetani anione akimbie, si tubishane naye. Bwana asifiwe. Kama unaokoka, okoka leo hii vikamilifu. Bwana asifiwe. Kama waokoka, okoka leo hii vikamilifu. Bwana asifiwe. Ujivike silaha zote za vita za Mungu ambaye ni Yesu Kristo. So pepo ikikuangalia hivi, haoni wewe, anaona Kristo Yesu. Yeye yule aliyoko ndani yako, si anaona Macharia. Kama wale watoto wa Skeva, Bwana asifiwe. Walisema nini? Paulo tunajua na Kristo Yesu tunajua. Haleluya. Manake Paulo hakucheza. Paulo alikubali Yesu Kristo ndio mkubwa na ni mkuu wa vyote. Bwana asifiwe. Ndio mkubwa wa nguvu zote, ndio mkubwa wa uweza wote. Bwana asifiwe. Huyo aliye mkubwa na wa mambo yote na nguvu zote na all principalities. Bwana asifiwe. Hata hizo katika maroho yaliyoko katika hali ya juu na nguvu zote za giza, yeye yuko juu ya hizo zote. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, usikubali kushindwa tena kutoka dakika hii. Bwana asifiwe. Usikubali kushindwa kutoka siku hii ya leo. Sisi husema shindwe shindwe, lakini shindwe yako bado ni haina kitu. Na ndiposa unaona ile kitu inakurudia, shindwe kila saa, shindwe shindwe, hauwezi tulia. Natulia kwa sababu already, Bwana asifiwe. Mimi hutulia kwa sababu already he who is in me is stronger than the one who is in the world. Yeye aliyoko ndani yangu ako na nguvu kuliko yule kwa wapi? Ulimwenguni. Kwa hivyo nimejivaa nini? Ngao na silaha zote za Mungu za vita. Haleluya, ambayo ni Yesu Kristo. Pungukiweni ni hayo leo hii, dada na ndugu. Pateni kujua na kuelewa na kufahamu nini Mungu ametupokeza. Bwana asifiwe. Na kuenenda katika lile neno aliyoenenda nalo. Msio wana wa nini? Wana wa giza, kwenu wana wa nuru. Nuru ni Kristo Yesu. Kristo Yesu ni njia. Haleluya. Kwa hivyo sitakosea. Bwana asifiwe. Ni machache na ni mengi zaidi ambayo leo hii tunaweza kuyanena, isipokuwa there is time ya kufanya hayo mambo. Tuwe tukienenda na njia za Kristo Yesu, ufunuo baada ya ufunuo. Na tunapofunuliwa mambo mengi na Bwana wetu Yesu Kristo, mimi nakupokeza kama vile yalivyo. Haleluya. Najua mkufahamu. Wewe ulikuwa fikiri kuchukua ngao. Bwana asifiwe. Ulikuwa fikiri kuchukua ngao, tukage ngao hii imeandikwa Kristo Yesu na msalaba pale mbele. La. Bwana asifiwe. La. Kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo ni kama upanga ukatao kuwili. Hiyo ni word. So ile neno inatoka kwako inatakiwa islice yule pepo. Pepo hapigani naye kwa mwili na kwa damu. Bwana asifiwe. Hapigani naye kwa nyama na damu. Haleluya. Kuna hilo jambo tumepokezwa la neno, that lile neno ametia ndani yangu ndio lile neno nitakalolitoa yule pepo aondoke. Sikubishana na pepo, ni pepo atanipisha nipite, si yeye ataniambia niondokee nipite. Haleluya. La hasha, nimekataa.
Bwana asifiwe. Kama you are a Victorian leo hii, kama wewe ni wa kanisa hili la Victory, unatakiwa kuwa mshindi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Kutoka mwanzo mpaka mwisho ukae ukishinda. Kutoka leo hii. Roho haendi kupigwa na maji. Maroho ya giza haiendi kupigwa na maji, haipigani na silaha za huku duniani, ni silaha za kiroho. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona Yesu yeye mwenyewe hata alipojaribiwa kule siku 40, shetani alikuwa anafanya kazi ya bure. Alimshinda by the word. Bwana asifiwe. Alimshinda kwa neno. Nawe leo hii shinda kwa neno. Haleluya. Dada na ndugu, shinda kwa neno. Haleluya. Anapokuja ibilisi, mwambie siwezi kukuinamia. Hata kikujaribu namna gani, siwezi kukuinamia. Bwana asifiwe. Kwa ajili neno la Bwana lile limewekwa ndani yako lina ushindi. Na yeye yule anayekaa ndani yako ako na nguvu kuliko yule yuko hapa ulimwenguni, shetani yuko ulimwenguni. Bwana asifiwe. Tupate kufahamu leo hii, tuenende na mienendo ile ambayo ni ya Kristo Yesu kupitia neno lake takatifu. Bwana asifiwe. Tunajua kwamba tunachukua power yake Yesu Kristo na tunajivika. Haleluya. Tunachukua power yake Yesu Kristo na kujivika. Bwana asifiwe. Power za nguvu za Roho Mtakatifu. Tena nia yake Yesu Kristo, his mind, nia yake, meshiria make. Bwana asifiwe. Fikra na mawazo yake Yesu Kristo, naanza kuichukua, naanza kujivika. Haleluya. Hivi ndivyo ameniamuru, hivi ndivyo mkubwa wa yote na wote, ati pasipokuwa yeye hakuna chochote kile kingelifanyika. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo dada na ndugu, leo hii kutoka hapa hivi tunapoenda kula Christmas, ati hatuli Christmas, tunaenda kusherehekea. Utakulaje Yesu? Wacha kule kwa mkate. Bwana asifiwe. Tunaangalia neno hili kwa ajili limetabiriwa. Haleluya. We take on the power mind of Christ. Bwana apewe sifa. Tuchukue nguvu na nia au fikra zake Bwana Yesu Kristo tujivike. Haleluya. Na turudi tujivike that healing power. Bwana apewe sifa. Hiyo nguvu ya uponya kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tunajivika. Turudi tujivike upendo wake Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni upendo. Bwana asifiwe. Unajivika. Sitachukia huyu dada, hata ukinichukia mimi sitakuchukia. Bwana asifiwe. Maana ni mambo nipende. Na sitapenda kwa unafiki. Bwana asifiwe. Niseme nakupenda lakini no. Najua back in my mind wewe enda zako wewe. Nitakupenda sababu ni mambo nipende. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunapofanya yale mambo, tunapojivika Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, na tena tujipige au tujivike the perfect will of our Father, tujivike mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni, yaani Jehova. Bwana asifiwe. The perfect will. Anatakaje na mimi? Tumeambiwa na Roho hapa hivi dakika kidogo, alituumba akiwa na kusudi njema, with a reason and a purpose. Purpose yako ni nini leo hii hapa? Sio kula na kunywa na kukaa, sio kutembea, kuamka, kufanya kazi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna perfect will of our Father, na ndio anasema tujivike yale ya mambo ambayo ni matimilifu na adilifu ya Mungu Baba, tuyajivike leo hii. Hallelujah. Ninapotoka hapa nikitembea, hata mbwa mwenyewe nikitembea anajua bana hapo huyo haumiki. Dada na ndugu, hebu niwaambie, iko siku moja na nishawaambia, nilipokuwa nikikaa nilikuwa tulikuwa na I think tulikuwa na wengi tunatembeza mbwa huko kichakani, mimi nikabaki mahali nimesimama barabarani. Na siku hiyo kulikuwa na shida kabisa, shida fulani ilikuwa inaendelea ndani yetu na mafundisho makali sana ya Mungu. Mimi nimekaa hivi, mbwa aliyekuwa anaitwa Bosco Unakumbuka? Unakumbuka Bosco? Unakumbuka Bosco? Umbwa aliyeitwa Bosco, mimi sijui ni nini alifanya. Sijui kama aliona kama ni kichaka ama ni majaribu gani. Dada zangu na ndugu zangu, niwaambie, alikuja akaniinulia kamuka ati anikojole kama kichaka. We nyinyi utatoa milie hiyo nabii. Umbwa brother akakuja akaniinulia mguu kama kichaka, baba tu akauza, kwani nini bwana? Yaani huyu umbwa wewe ni mtu, na kainua mguu na mimi nimesimama hapo. Pup, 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 pup. Nikaruka hivi nikabweka tena. Nilikuwa na wengi, muulizeni wengi atawaambia. Bwana asifiwe. Nilisikia kilio na niko barabarani. Mungu wangu, Mungu wangu, nini nimetenda? Mungu wangu, Mungu wangu, nini nimetenda? Mpaka nikaona sasa heri kifo. Mtu unahitaji kuwa kama kichaka mpaka mbwa anakuja na kuangalia hivi, anaona wewe ni kichaka ama wewe ni nothing. Hallelujah. Oh Lord God Almighty, msifike kiwango kama hiyo. Msifike kiwango kama hiyo, nawaambia dada na ndugu. Vaeni full armor of God ambayo ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. And the perfect will of the Father tuwe naye ndani yetu na tufate neno lake kamilifu na timilifu. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo Bwana angetaka tuyajue na tuyafahamu siku hii ya leo, ambayo sio maneno mengi sana, ni maneno machache mno, maneno machache mno, kwa sababu tukiingia Waebrania na lakini sababu ni marefu, utaenda kujisomea nyumbani dada na ndugu, na usipoweza kusoma ambia mtu aweza kusomea na kukuelezea. Waebrania 9. Hebu soma tu hapo mwanzo tu dada, kwa haraka tu, kwa haraka tu sister. Nataka tu usome tu kwa haraka.
Rĩu-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere o nakĩo kĩarĩ na maũndũ maathanĩtwo ma mĩhoere ya kũhoyaga Ngai nayo, o na kĩarĩ na handũ haamũre he gũkũ thĩ. Amu-rĩ, kwarĩ na hema yathondeketwo ĩrĩ ya mbere na thĩinĩ wayo yarĩ na mĩtĩ na mũtĩ ũrĩa wa gwĩkagĩrwo matawa, o na metha, o na mĩgate ĩrĩa yaigagĩrwo Ngai. Hau nĩho hetagwo handũ harĩa hatheru. Ha mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtama kĩrĩa gĩa kerĩ, kwarĩ na hema yetagwo handũ harĩa hatheru mũno. Nĩyo yarĩ na kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba, na ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro rĩahumbĩirwo na thahabu mbarĩ ciothe, igũrũ na thĩinĩ. Na thĩinĩ warĩo harĩ na nyũngũ ya thahabu yarĩ na mana thĩinĩ, na rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwathundũrĩte, o na ihengere iria ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro. Ningĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu kwarĩ akerubi mena riri macuhĩrĩire gĩikaro gĩa tha, na tũtingĩhota kwaria rĩu ũhoro wa indo icio mwanya mwanya. Nacio indo icio ikĩrĩ thondeke ũguo-rĩ, athĩnjĩri-Ngai matonyaga mĩthenya yothe hema-inĩ ĩrĩa ya mbere, makarutaga wĩra wao wa ũtungatĩri. Ĩndĩ hema ĩrĩa ya kerĩ-rĩ, no mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ũtonyaga o we wiki rĩmwe o mwaka, na ndatonyaga atakuĩte thakame ĩrĩa arutagĩra Ngai nĩ ũndũ wake mwene na nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kĩrĩndĩ marĩa ma wariga. Ũguo nĩguo Roho Mũtheru amenyithanagia atĩ njĩra ya gũtonya handũ harĩa hatheru ndĩrĩ ĩronanio hĩndĩ ĩrĩa hema ĩrĩa ya mbere ĩtũire oho. Nayo nĩyo ngerekano ya gũtũgerekanĩria mahinda maya tũrĩ, na kũringana na ngerekano ĩyo kũrutagwo maruta na magongona marĩa matangĩhota gũtũma mũndũ ũrĩa ũmarutaga agĩrĩre kũna ha ũhoro wa thamiri yake, kuona atĩ makoniĩ o ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, na wa mũthemba na wa methamba maingĩ, namo no maathani makoniĩ o mwĩrĩ Mathanĩtwo mekagwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe makarũngĩrĩrio wega. Ĩndĩ rĩrĩa Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri-Ngai mũnene wa maũndũ marĩa mega makiriĩ gũũka-rĩ, nĩahumbũrire hema ĩrĩa nene na njagĩrĩru makĩria, o ĩrĩa ĩtarĩ thondeke na moko, ũguo nĩ ta kuuga ndĩũmbĩtwo mĩũmbĩre ya thĩ ĩno. Agĩgĩtonya handũ harĩa hatheru ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, atakuĩte thakame ya mbũri na ya njaũ, no akuĩte thakame yake mwene, agĩgĩkorwo akũũrĩte andũ ũguo na ũkũũri ũrĩa ũtagathira. Tondũ kũngĩkorwo atĩ thakame cia mbũri na cia ndegwa o na mũhu wa mori icinĩtwo ciaminjaminjĩrio andũ arĩa mena thahu nĩihotaga kũmatheria mĩĩrĩ yao ĩthahũke-rĩ, githĩ thakame ya Kristo o we werutĩire Ngai atarĩ na kaũũgũ na ũndũ wa Roho ũrĩa ũtũũraga tene na tene-rĩ, ndĩngĩkĩria makĩria kũmũtheria thamiri cianyu nĩguo mũtigane na ciĩko iria irehage gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo.
Amen. Simamia hapo. Brother, soma kwa haraka tu mpaka hapo. Nataka tuone hiyo transition.
Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho. Ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Harun iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo la pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhahabu zinazotolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba Roho wa milele aliyojitoa nafsi yake, basi si zaidi damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, Ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iweko mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu.
Unasoma?
16.
No, 14 up to 14. Up to 14.
Shapita.
Okay, Bwana asifiwe. Nataka kuonyesheni tu vile pale mwanzo kulivyokuwa. Bwana asifiwe. Katika vile mambo ya hema hiyo ya kwanza, hema ya pili, ambako tunaona pale palikuwa na vitu kadhaa wa kadhaa au vitu ambazo vilikuwa vimewekwa pale katika ile hema. Ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa, mahali pa kuweka taa na meza na mikate ya uonyesho au mikate ile itakayotumiwa, ndipo palipoitwa patakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo palikuwa na stages, kulikuwa na sehemu mbalimbali za kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe, au za kumwabudu Mungu. Sehemu ile ya kwanza umesikia ilikuwa imewekwa kinara na taa na meza na mikate ya onyesho, pakaitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia ya pili, yani ukisha hii ya kwanza, katika pazia ya pili kuingia pale hivi palikuwa mahala pengine. Bwana asifiwe. Ile hema iliitwa patakatifu pa patakatifu. Bwana asifiwe. Hapakuwa panaingiwa hivi hivi tu. Haleluya. Hapakuwa panaingiwa hivi hivi tu. Hata kwenda mahala pale pa watakatifu watakatifu, katika sehemu zingine imeandikwa hivi, walifungwa nyororo. Bwana asifiwe. Walifungwa nyororo miguu, kwa sababu ndugu au dada haujui kama niko na dhambi au sikujisafisha dhambi. Bwana asifiwe. Na makuhani wenyewe walikuwa ni sharti au ni lazima wafanye ibada yao ya kujiondolea dhambi kabla ya kufanyia mtu mwingine yeyote mara moja kwa mwaka. Bwana asifiwe. Ati ndiposa akubalike kufanya dhabihu nyingine yote ile kwa watu. Bwana asifiwe. Mahala pale haikuwa ni mchezo kama siku hizi. Haleluya. Nyuma ile pazia ya pili, ile hema iliitwa patakatifu ya patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka. Kumbukeni pale mwanzo kuna wakati waliambiwa kina Haruni waweke zile nini zao pamoja. Bwana asifiwe. Waone ni gani itakaotoa nini itakaochibua. Ya Haruni ikachibua. Bwana asifiwe. Hiyo iliwekwa mahala pale. Bwana asifiwe. Na tunapozidi kujua, nataka tuelewe vile Kristo Yesu alikuja kutenda. Katika lile kopo ya dhahabu lenye mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vyombo vya agano. Haleluya. Sanduku la agano na vyombo vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivi kimoja kimoja. Haiwezekani kuelezwa kimoja kimoja. Bwana apewe sifa. Ndiposa unaona sanduku la agano inao makerubi kama wamepiga magoti na mabawa yao, na mwingine pande hii akitia kile kivuli amali pale Mose aliyekuwa akiambiwa na Mwenyezi Mungu tukutane katika hema ya kukutana. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nitakapozunguka naye katika juu ya sanduku la agano, ambao makerubi wamefanya mabawa hivi na wengine pale, na kiti cha rehema kiko hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na mambo, na ukikosea dada na ndugu unakufa. Ukikosea jambo hivi unakufa. Wanawake hawakuruhusiwa. Kuna mahali walikuwa wanakaa, palikuwa paitwa makao ya rehema. Bwana apewe sifa. Gikaro gĩa tha. Haleluya. Amungeingia mahala pale. Bwana asifiwe. Nataka ndio tuelewe, tukienda tujue Bwana wetu amekuja kututendea nini siku hii ya leo. Na kama vile nimwambia, tutatoka tumevikwa. Amen. Haleluya. Hakika.
Najua mnasikia tamaa ya mbuzi. Haleluya. Na kuku. Mimi sina hata kitu. Haleluya. Sina mpango, lakini Bwana ataleta saa hii. Bwana asifiwe. Ati basi vitu hivi, anasema hivi, basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima wakiyatimiza mambo ya ibada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nani walikuwa wakiingia mahala pale? Ni makuhani. Bwana asifiwe. Nao hebu angalieni, hamungekuwa hapa leo hii. Haleluya. Hamungekuwa hapa leo hii. Basi tungekuwa makuhani wazee wamejisikia wakamilifu, watimilifu na wenye uadilifu. Bwana asifiwe. Sio wenye hasira, sio wenye husuda mbaya, tamaa mbaya ya mambo ya duniani hii. Bwana asifiwe. Eti panaingiwa na makuhani. Wewe mwenyewe umetubu, umejivika majivu. Bwana asifiwe. Ukajitakasisha vilivyo, uweze kwenda kupenya ile hema, uende kule ukamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya hao. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi Kristo Yesu ashafungua yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ni jambo kila wakati nyi husema ati pazia ilipasuka, kila mtu ajipeleke mbele, si ndio? Haleluya. Pazia ilifanya nini? Ati ya hekalu ilipasuka kutoka pale, ati ndiposa kila mtu ajipeleke. Na mshasahau. Hata ushirika muonekani kupasua hema. Haleluya. Haleluya. Ushirika tunaonekana kweli? Ushirika kuja watu watatu wanne hapa. Sasa hii pazia inanishangaza. Ama mko katika ile ya kale. Na juu yake makerubi wa utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari ya vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake. Bwana asifiwe. Mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Bwana asifiwe. Ajitolee dhabihu yake mwenyewe na hao watu, lazima aingie na damu. Kwa hivyo hii damu iko na jambo. Bwana asifiwe. Damu iko na jambo, dada na ndugu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Haleluya. Njia ya kuingia mahala patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo dakika hii. Sasa wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Haleluya. Hizo vitu havingeweza. Bwana asifiwe. Havingeweza kuondolea mtu dhambi hizo vitu, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha, kuoga kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Bwana asifiwe. Ilikuwa na mambo mengi, dada na ndugu, kujitawadha, miguu, mikono, huwezi kuingia hapa na hivi, huwezi kwenda hivi. Lakini ile damu kuhani aliyoibeba, alikuwa anajua akishatoa ile damu na kuinyunyiza ndani ya madhabahu itatakasa wale watu. Bwana asifiwe. Damu hii ilikuwa ni ya wanyama au mafahari. Haleluya. Lakini Kristo akishakuja na ashakuja, Bwana asifiwe. Lakini Kristo mwana wa Mungu akishakuja na ashakuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo. Bwana asifiwe. Mambo mema yatakayo kuwepo, si ati ilikuwa na mwisho, yatakayo kuwepo. Manake ile ya kwanza Ishaondolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye anakuja na mambo ambayo haitajaondolewa kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Haleluya. Heavenly throne. Haleluya. Hema ya mbinguni, dada na ndugu, ambayo sisi tuko chini yake. Bwana asifiwe. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Haleluya. Kwa hivyo hii damu iko na jambo. Bwana asifiwe. Hii jambo inampenyesha, anaingia tu mara moja, si damu ya ng'ombe ama ya mbuzi ama ya kuku, ni damu yake yeye mwenyewe aliyojitolea kwa ajili ya kuokoa ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona ya kwamba alipokuwa akijitolea uhai wake kwa ajili ya walimwengu hawa, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Anakuja, kumbe hiyo damu itafanya jambo. Bwana asifiwe. Si ya mafahari, si ya mbuzi, si ya ng'ombe, si ya nini, ni yake mwenyewe. Ndio hii anamwaga, ndio hii alimwaga. Bwana asifiwe. Ndiposa tuwe na jambo fulani jipya. Haleluya. Ati ya kwamba nikirudia, Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakao kuwepo kwa hema iliyokubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Bwana asifiwe. Akisha kupata ukombozi wa nini? Wa milele. Kwa hivyo hii damu ambao mfano wake uko hapo, Adamu alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Bwana apewe sifa, katika ukumbuko wangu itakufanya ukapenye. Bwana asifiwe. Because siku moja tunamwaga, alisema tunainywa na tunakula mwili wake kwa ukumbusho. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii damu yake Yesu Kristo kumbe ina upenyo mpya, kumbe ina njia mpya, kumbe iko na ufunuo nini mpya. Bwana asifiwe. Manake sio ile imetengezwa kwa mikono ya mwanadamu. Haleluya. There's something in the blood of Jesus. Bwana asifiwe. Kuna kitu fiche. Haleluya. Na hapo ndipo dada na ndugu muambia, tunapokuwa tukiomba, Mungu nifichulie jambo fulani, Mungu nifungulie jambo fulani, nataka revelation, nataka, unajua information came before a revelation. Ujumbe ulikuja kabla ya ufunuo. Bwana asifiwe. Ni sharti nipate ufunuo, nipate information ama ujumbe, ndiposa nifunukiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna uwezi ruka, lakini tunaona huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele na milele, ile damu yake inamrukisha viunzi mpaka anaingia mahala pa watakatifu watakatifu, na sasa hivi amekaa kuume katika kiti cha Mungu Baba. Amen. Haleluya. Nini iko ndani ya hii damu? Bwana asifiwe. Kuna kitu ndani ya hii damu yake Yesu Kristo. Kuna ukombozi, kuna kuondolewa ule utu wa zamani, kuna kuondolewa ule roho kuukuu. Bwana asifiwe. Na kupokezwa utu mwingine upya na roho mwingine mpya atokaye kwake Yesu Kristo na kuona naye Baba Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ukaitike kiumbe kipya. Haleluya. Yasema hivi: kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi oh Lord God Almighty, Bwana asifiwe. Maana ikiwa damu ya mbuzi, mafahari, majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Haleluya. Ikiwa hiyo ilikuwa inasafisha ya mbuzi na ng'ombe na majivu ya ndama ikinyunyiziwa watu ilikuwa inatakasa na kusafisha, basi si zaidi damu ya Kristo, si zaidi damu ya Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu Kwa sadaka isiyo na mawaa, not even a black spot. Bwana asifiwe. Hata uchafu, haikuwa na mawaa hata kidogo, haikuwa na black spot, haikuwa na jambo lolote lile damu ya mwana Yesu Kristo ambao angeshtakiwa. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni damu kweli isiyogoshiwa, isiyotiwa mawaa, haikuwa na walakini. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi si zaidi damu ya Kristo ambayo kwamba Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu. Haleluya. Itatusafisha dhamiri zetu na matendo mafu. Haleluya. Kwa sababu matendo yetu ni mafu. Haleluya. Wakati haupendi mtu, matendo yako ni mafu. Wakati umenunia mtu, matendo yako ni mafu. Bwana asifiwe. Mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Just imagine nimekupatia kibali hiyo damu. Haleluya. Hiyo damu ya mwana Yesu Kristo imekuja kukupatia nini? Kibali. Ikishaosha dhamiri zetu na matendo yetu mafu. Haleluya. Unajua matendo yetu ina uvunda mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ni Mungu kutupenda, hatuondokei. Ni Mungu amekupenda zaidi, hakuondokei, hakuteleki, hakutelekezi. Bwana asifiwe kanisa. Ati atasafisha dhamiri zetu na matendo mafu. Tufanye nini? Tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hivyo itanipatia kibali. Tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Damu ya nani? Ya Kristo Yesu, isiyokuwa na nini? Na mawaa. Bwana asifiwe. Imenikomboa, imekukomboa. Huyu ambaye tunasherehekea leo kuzaliwa kwake, hii damu yake imefanya kitu. Na kwa sababu hii mjumbe wa Agano Jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Itatufanyia mambo mema. Bwana asifiwe. Hata kama tulipokuwa katika ile hema ya kwanza, hiyo hema ishadharuliwa. Haleluya. Ishabomolewa, tukajengwa katika mjengo mwingine mpya thabiti ambao haubomoki, hautikisiki, ya damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Haleluya. Je, tumepata uhai mpya? Haleluya. Mimi ningesema Mungu afanyie mambo mema na mazuri, kwa sababu ilikuwa ni nafasi yangu, kama vile nilivyoambiwa niwajulishe tutajivika nini leo hii. Amen. Tutajivika nini leo hii? The armor of ngao yake na diri yake na chepeo yake Yesu Kristo, nawe ndani yenu leo na hata milele. Amen and amen.